Aisa, unaongea na Babu Mkombe wa Kulichombe, mpenda pombe kwa kikombe, mbele wa pambe. Ukinikuta ba usiniombe pombe, ila pombe sasa hivi nimeacha, sasa hivi nakunywa bia. Lakini mbali na kuitwa Babu Mkombe as a comedian, lakini pia mimi ni rais ajaye. Yaani rais uliye naye sasa hivi ukawa ukijua akimaliza muda wake, rais ambaye atakuwa amesimama ndani ya nchi yako ni Babu Mkombe. Unaamini hilo? Sasa nakupa sera zangu. Sera yangu mimi ya kwanza kabisa, nitakuwa na sera nyingi sana katika utawala wa nchi. Kwanza nitahakikisha kabisa swala zima la kiafya nitaliweka sawa. Hakuna mtu kuugua ugua kijingajinga. Nitalielezea kwa nini nitalisimamia. Swala la michezo, michezo ni muhimu, lazima wananchi muwe mnajua michezo. Swala hauwezi kuendesha nchi bila ulinzi. Tuishie hapo kwanza, mengine nitakueleza. Sasa kwenye swala zima la kiafya, sitopenda kusikia mtu anaongelea ongelea anaharisha damu, natapika, sijui magonjwa ya kuhara damu na kadhalika. Nitakuwa sitaki. Nitahakikisha hospitali kubwa sana Muhimbili, KCMC Moshi, Bugando na zinginezo, wahakikishe zinapandwa miti za mapera, unapandwa ugali wa mtama. Ninaamini mgonjwa wa kuhara damu akila ugali wa mtama akasindikiza na mapera, fainali chooni lazima alie. Sasa swala la ulinzi, naona kabisa askari wetu toka tumepigana vita ya Nduli Idi Amini, naona hatujapigana tena. Sasa naona wanaota vitambi kiasi kwamba mshahara unakuwa ni wa bure. Nitahakikisha ninatafuta vita vya kirafiki vya kutosha. Kwa mfano mwezi huu tupigane na Mozambiki. Mwezi ujao tupigane na Bosnia. Yaani nitatengeneza vita vya kirafiki vya kutosha ili askari wangu wawe bize kama Rais Babu Mkombe. Kwenye swala la michezo hapa ninaona sasa hivi michezo Tanzania tunaona mpaka sasa hivi wachezaji tunakuwa tunapiga mwingi. Lakini ili tuinuke zaidi nitahakikisha michezo, kwa sababu mimi mpira naujua. Unajua mimi nilikuwa mcheza mpira zamani. Niliwahi mwaka 22 niliwahi kucheza timu moja ilikuwa inaitwa Moscow. Nilipewa pasi dakika ya 5, nilipiga mpira juu. Dakika ya 5 tu mpira ulirudi chini half time. Unajua, kwa hiyo mimi nikiwa rais nitahakikisha michezo kama mchezaji nizingatie. Nimeona marefari TFF nimeona kama wanaleta mboo nyingi sana, mara timu zinalalamika, sijui TFF, sijui refa ametudhulumu, sijui nini. Sasa mimi nitaangalia nitaona, aha, marefari piga chini. Kuna wale wanapiga filimbi, wale wanauza ndizi. Saba jero, kusanya wote hao wanatufaa kuwa marefari. Huwa wote sisi. Riadha inadorola dorola hapa naona. Naona kama riadha inapotea. Yaani tunazidiwa na Kenya hawa jamaa tunawazidi sisi, tuko mikoa karibuni 70. Wao yani Kenya inalingana na Kabuo. Watu wa Mwanza si mnajua Kabuo. Tunazidiwa riadha. Sasa dawa yake mimi kama Rais Babu Mkombe, kamata wezi wa simu wanaokuwa vibaka vibaka wote, akikuchomolea simu anaambia kuliko wewe, kusanya wote au wanatufaa kwa wanariadha. Huwa hiyo yote sisi. Kwa hiyo kama Rais Babu Mkombe nitahakikisha nchi yetu inakuwa iko bora zaidi. Lakini na kwa kumalizia zaidi, bila kupoteza nguvu na muda, nasema ndani ya miaka yangu 5 kama Rais Babu Mkombe wa Kulichombe, mpenda pombe kwa kikombe mbele ya pambe. Kwanza jina tu linapendeza, hata picha yenyewe nikikaa kwenye picha hapo nasema ni Rais Babu Mkombe ili hapa la nchi ya Dizim. Ndani ya miaka 5 kila mtu ale anachouza. Miaka 5. Sipati picha la uzambao. Za panya. Jamani wa Tanzania wa media hii hapa nawapenda sana, naitwa Babu Mkombe. Tutaonana tena next week.